Jua kunaye Mungu asiyebadilika, yeye ni Mungu, yeye si kiumbe, sije ukamlinganisha Muumba mbingu na nchi, huyo ni Mungu. Hey, yeah.
Ndiye baba wa yatima, ndiye mume wa wajane,
Hey,
mtetezi kweli wa wanyonge, yeah, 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 yeah. Huyo ni Mungu.
Ndiye baba,
Ndiye baba wa yatima, ndiye mume wa wajane,
hey, ndiye mume wajane,
mtetezi kweli wa wanyonge, yeah, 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 yeah. Huyo ni Mungu.
Na washauri enyi wakuu wa nchi, mawakili na majaji wetu, matajiri, watesi na wanadamu wote, msidhulumu haki ya mnyonge, msiguze haki ya mjane au yatima, msifaidike kwa kumfinyilia asiye na uwezo, maana Mungu ndiye mtetezi wao na ndiye wakili wa kesi zao. Jamani, nimeyaona maajabu chini ya jua. Mjane aliachwa na mume wake, mayatima waliachwa na wazazi wao, watu wa ukoo, majirani na marafiki wa marehemu wakawanyang'anya mali yao, wakawafurusha nje, wakawatesa. Maskini wa Mungu kateswa. Lakini hivi leo watesi wote wateseka, hawana amani duniani. Nilipowaza ni kwa nini, nikasoma Biblia, kumbe Mungu amesema wasinguzwe hao. Usiguze haki ya mjane, usiguze haki ya yatima, wala usiwanyime haki zao. Epuka laana, maana machozi ya mnyonge laana kwa mtesi wake. Nawapa pole zangu mayatima wote, wajane wote wanaoteswa. Yainueni macho yenu kwa Mola, maana ndiye mtetezi wenu.